Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Ni mwaka 2022 mwezi Julai, rapper Drake ilithibitishwa ama taarifa ambazo zilitoka, alihusishwa kuwa alikamatwa huko Stockholm, Sweden kwenye night club akihusishwa kukutwa na madawa ya kulevya aina ya bangi. Licha ya taarifa hizo kusambaa sana kwa kipindi kile mpaka Twitter kuanzishwa kwa hashtag itwayo Free Drake. Baadaye uongozi wa Drake ulikuja kuzikana taarifa hizo na kusema kwamba ni kweli rapper Drake alikuwa Sweden, lakini tofauti na taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwamba amekamatwa kwa kukutwa na bangi pamoja na washikaji zake, na kuwa katika kipindi hicho yeye pamoja na timu yake alikuwa kwenye hoteli tofauti na hivyo ambavyo ilikuwa imesemekana. Sasa kwa sasa tupo kwenye mwaka huu 2023, lakini masaa kadhaa kuelekea kuufunga mwaka 2022 na kukaribisha mwaka 2023, rapper Drake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare picha kadhaa zikimuonyesha akiwa yeye pamoja na 21 Savage, Mike Tyson na moments zingine akiwa na rembo kadhaa, ikiwemo video ambayo ni uthibitisho kuwa ni kweli rapper huyu alikamatwa Stockholm. Hapa hii ni video ambayo inamuonyesha akiwa amekamatwa akapigwa pingu na maskari akiwa anasindikizwa na maofisa usalama hao kuelekea kwenye gari la mapolisi. Kwenye posti hizi Drake akasindikiza na lines zisemazo "The fans are useful, the lyrics are truthful, the suspects are usual, the ops are delusional, the finish line is beautiful and the disrespect is mutual. See you in 23", akimaanisha kwamba tunane mwaka 2023, lakini tayari imekwisha kuthibitishwa ama kwa hiki ambacho amekionyesha mwenyewe imeonyesha wazi kuwa ni kweli Drake alikamatwa Stockholm, Sweden baada ya kukutwa na bangi kama ambavyo iliripotiwa na taarifa mbalimbali ama vyanzo tofauti tofauti kwa huko Sweden. Hii hapa ni SNS Manager Man.